Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa usalama Afrika Kusini watakiwa kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na wimbi la wageni wahamiaji Afrika Kusini. Uingereza yatafuta njia mwafaka ya kuondoka Ulaya, huku upande wa upinzani ukipendekeza mpango mbadala. BBC idhaa ya Kiswahili yazindua upya matangazo yake ya redio katika Kwenda na Wakati.
Na katika michezo, vijana wa Unai Emery watakwaruzana na Newcastle na wanahitaji ushindi ili kuweza kumaliza ndani ya nne bora msimu huu katika ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mkutano baina ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Afrika Kusini na mabalozi wa nchi za Kiafrika umemalizika katika mji mkuu Pretoria kwa ahadi kuwa mkutano mwingine utafanyika baadaye wiki hii. Watu wawili inaarifiwa waliuawa kufuatia tuhuma za ghasia zinazotokana na kuwabagua wahamiaji kadhaa wa Kiafrika, wengi wao kutoka Malawi, katika mji wa Durban. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Chuki dhidi ya wageni hasa wa Afrika bado inaitafuna Afrika Kusini. Kwa mara nyingine, wageni wameshambuliwa tena juma lililopita. Wakati huu mashambulizi yameelekezwa kwa raia wa Malawi, wengi wao wakiishi mjini Durban. Hii si mara ya kwanza mashambulio ya chuki yanatokea. Mabaya zaidi kutokea ilikuwa ni mwaka 2008 ambapo watu zaidi ya 60 waliuawa, na kila mara yakitokea sehemu moja husambaa maeneo mbalimbali ya nchi. Hivyo mkutano wa mawaziri wa kigeni na mabalozi leo unajaribu kupata majibu kwa nini na yumkini kuzuia mauaji yasisambae zaidi kwingine.
Our key concerns
Wasiwasi wetu mkubwa ni mashambulizi haya dhidi ya raia wa kigeni. Kwanza, yanaelekea kurudiwa. Tunaamini maisha ni tukufu na maisha hata ya mtu mmoja yasipotezwe, na hii ni haki ya kimsingi ya kibinadamu. Suala jingine muhimu ni hatua za kuchukuliwa au zitakazochukuliwa na serikali ya Afrika Kusini kuhakikisha maisha ya raia wa kigeni yako salama na pia kuhakikisha mali zao ni salama kiasi gani hapa nchini Afrika Kusini.
foreign nationals and also.
Afrika Kusini inaelekea kwenye uchaguzi mwezi Mei. Kwa sasa kampeni zinaendelea zikiibua changamoto za kiafya, kielimu na ustawi wa jamii. Lakini suala la wahamiaji na uhamiaji limekuwa la moto. Chama cha upinzani cha Democratic Alliance kinataka sera ya Afrika Kusini kuhusu wageni ipitiwe upya. Na Julius Malema, kiongozi wa chama cha EEF, Economic Freedom Fighters, naye anasema mashambulio haya ni sawa na kujichukia. Anasema acheni kujichukia wenyewe, acheni kuwashambulia ndugu zenu kutoka Afrika, dada zetu kutoka Afrika. Sisi ni kitu kimoja. Unasema wanachukua kazi zenu, lakini hata kama watafukuzwa kesho, hutapata kazi bado. Hakuna kazi ya Afrika Kusini. Ukosefu wa ajira Afrika Kusini umefikia asilimia 27. Umaskini bado umewagubika wa Afrika Kusini weusi wengi, na kila mara wakichanganyikiwa kwa kukosa kazi au fursa, basi wenyeji huanza mashambulizi kwa wahamiaji wa Kiafrika. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, twende sasa Afrika Kusini, Johannesburg, tuungane na mchambuzi wetu Isaka Komo akiwa Joburg. Isaka, karibu sana kuweza kuzungumza nasi. Hii si mara ya kwanza kwa jambo kama hili kutokea. Huu mkutano wa leo na waziri wa mambo ya nje, Isaka yuko wapi? Utaweza kutoa suluhu yoyote?
Mkutano hawezi kutoa lolote. Kusema kweli, mkutano lazima uje na wachambuzi ambao wanaweza kuja kupekua haswa haswa ni nini ambacho kinatokea, na kutoka hapo serikali ijitayarishe kwa mengi ambayo yanaweza kutokea baadaye.
Na serikali imehakikishia vipi usalama wa Malawi ambao wameshambuliwa safari hii pamoja na watu wengine kutoka nchi mbalimbali za Afrika?
Kwa kweli serikali imesema kwamba ni mashambulizi ya kijinai, lakini kusema kweli haya ni mashambulizi ya chuki kama mnavyoita xenophobia, lakini kuna mengi zaidi ambayo lazima achunguzwe. Na kwa upande wa serikali kuja kuhakikisha usalama wa nchi, kusema kweli hilo ni jambo la usalama wa raia, yani polisi. Yani lazima waje kuzidisha ulinzi, kulinda hao wahamiaji, hasa kwa wakati huu ambapo kuna hizi chuki ambazo zinatokea.
Katika hotuba yake wiki iliyopita, Rais Ramaphosa alizungumzia kuhusiana na wahamiaji kufungua maduka kwenye miji. Unaweza kusema matamshi hayo yanaweza kwa kiasi fulani kusababisha hili au hicho ni kisingizio dhaifu tu?
Si kisingizio dhaifu. Unajua kuna mambo mengi ambayo yamehusika, hata kama kushambuliwa kwa Malawi, hii imetokana na Malawi kushambulia Mwafrika Kusini moja ambayo alivamia kiwizi kijinai nyumba biashara ya Malawi, na yule jamaa Mwafrika Kusini kupatangwa risasi, na hii ndio kutokea hayo mambo kwamba Malawi kushambuliwa. Na pia matamshi ya Bwana Ramaphosa yalichangia kwa kiasi fulani, ambapo Ramaphosa alisema kwamba sasa serikali lazima iangalie watu ambao wanakuja Afrika Kusini kuja kufungua biashara bila leseni na kiolela na bila hata kulipa vati. Sasa hiyo ni jambo kweli, lakini hilo jambo si jambo la kuzungumzia kwa watu ambao wanalala hoi. Wako watachukua kwamba jamaa ndio wanasababisha hali yao ya ufukara.
Naam, shukran sana Isaka Komo, shap shap, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Joburg. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyombo vya habari nchini Algeria vinasema Abdelaziz Bouteflika atajiuzulu ifikapo tarehe 28 mwezi huu na itakuwa ni siku yake ya mwisho ya muhula wake madarakani kama rais. Hatua hii inajiri wakati akiunda serikali mpya baada ya wiki 6 za maandamano makubwa nchini humo. Waandamanaji wamekuwa wakimtaka rais huyo pamoja na watu wake wa karibu kuondoka madarakani. Mwanamke wa Kivietnam Doan Thi Huong aliyeshtakiwa nchini Malaysia kwa kumuua Kim Jong Nam, ndugu wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini, amekutwa na hatia ya kumdhuru. Sasa amepewa hukumu ya miaka 3 na miezi 4 gerezani. Mwanamuziki wa Kimarekani wa mtindo wa rap Nipsey Hussle ameuawa kwa kupigwa risasi mjini Los Angeles. Taarifa zinasema amepigwa risasi kadhaa nje ya duka lake la nguo na mshambuliaji kukimbia na gari. Meya wa Los Angeles Eric Garcetti amesema maisha ya kijana mdogo yamekatizwa kutokana na ghasia za bunduki zisizo na maana. Spika wa bunge la Uingereza John Bercow amechagua mapendekezo 4 kwa wabunge kupigia kura hii leo katika harakati za kutatua kitendawili cha Brexit. Yanajumuisha mjadala wa kuifanya Uingereza kusalia kwenye umoja wa ushuru wa forodha na muungano wa Ulaya na kuwa na soko la pamoja baada ya kuondoka EU. Pendekezo hili chama cha upinzani cha Labour kimesema kitaunga mkono. Pendekezo jingine ni la mkongwe wa Conservative Kenneth Clarke kutaka kuwe na ushuru, umoja wa ushuru wa forodha na EU ambao unajumuisha Uingereza yote. Mapendekezo yote haya yanapingana na ilani ya chama cha Conservative ya mwaka 2017. Tuungane sasa na Zawadi Machibi akiwa katika bunge la Uingereza akifuatilia kabisa kinachoendelea. Zawadi, hii Brexit najua inachanganya, lakini kitu gani kinaendelea hapo katika hilo jengo nyuma yako?
Naam, Salim, asante sana. Kama watazamaji wanaweza kuona ni kwamba idadi ya washangiliaji ama wanaopinga waandamanaji inaendelea kupungua siku hadi siku, kwa sababu inaelekea hili swala kidogo linachanganya, linachosha, ni kama vile wimbo wa kila siku. Lakini Jumatatu ya leo kuna kura ya muhimu sana hapa jioni, wakati wabunge wamekuwa wakijadili tangu asubuhi kuhusiana na tunasema kura ya ishara ya mapendekezo ambayo pengine serikali na wabunge na Uingereza kwa ujumla wanaweza kupata kama mwelekeo hivi, kitu gani kikubaliwe, kitu gani kiachwe. Na moja katika mambo makubwa ambayo spika wa bunge ameliruhusu ama ameyaruhusu yapigiwe kura na linashika kasi likipata kuungwa mkono upande wa Leba, upande wa upinzani na hata baadhi ya wale wanaotoka Scotland, chama cha SNP, wanasema ni swala la kuwa na soko la pamoja na eneo La kibiashara. Kwa maana hiyo ni kama wanaelekea kuwa wenyewe wanaita soft Brexit, yani uachane kidogo lakini sio sana. Kwa maana hiyo ili kusudi kuendeleza masuala ya kiuchumi na kuendeleza masuala ya kibiashara.
Hiyo Kiswahili wanasema kisebusebu na kiroho papo, yani mguu mmoja unataka ukae ndani ingawa unataka kutoka, lakini maamuzi ya bunge leo jioni serikali hailazimiki kuyatekeleza, sio? Kwa hiyo ni kama kuna haja gani ya kuwa na shughuli ya leo jioni?
Ni kwa sababu Waziri Mkuu Theresa May bado ana wiki mbili, inabidi arudi tena Muungano wa Ulaya aende kuwashawishi ama watoke moja kwa moja tarehe 12, kitu ambacho inaonekana kidogo bado kina mvutano, ama ongezewe muda basi mpaka mwezi wa 5 kama ambavyo awali walipendekeza. Lakini hii itategemea kesho wanapokutana kama baraza la mawaziri, yani Theresa May na mawaziri wake wataamua nini. Hawalazimishwi kufuata kile ambacho bunge linakiamua jioni hii, na bado bunge lina kura kadhaa huko mbele kuweza kupata angalau mwelekeo katika. Salim, utakumbuka haya mambo ama haya mapendekezo ni angalau kupata kura nyingi katika mojawapo ya haya ili waweze kupata mwelekeo wa namna ya kujitoa Brexit.
Zawadi Machibya, shukran sana nje ya bunge la Uingereza. Bila shaka utaendelea kutuletea kila kinachojiri hapo nje ya bunge. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena hapa London. Hii ni idhaa ya Kiswahili. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amelaani mashambulio ya hivi karibuni yaliyochochewa na chuki dhidi ya wahamiaji kutoka mataifa ya Afrika. Ametoa wito wa kukamatwa wanaohusika. Spika wa bunge la Uingereza amechagua mapendekezo manne kwa wabunge kupigia kura jioni hii katika harakati za kutatua kitendawili cha Brexit. Yanajumuisha mjadala wa kuifanya Uingereza kusalia kwenye umoja wa ushuru wa forodha. Naam, hadi leo bado kuna maeneo yanayoaminiwa kufanyika mauaji ya jamii ya Wayahudi ambayo hayajatambuliwa. Katika mji wa Brest nchini Belarus, mauaji ya aina hii hayafahamiki sana, na sasa kaburi la halaiki limegunduliwa wakati wa ujenzi katika eneo lililokuwa zamani kambi ya Wayahudi. Kaburi hilo lilikuwa na mabaki ya zaidi ya watu 1000, na Steha Mohamed anaripoti zaidi.
Wanafukua mifupa ya binadamu ya miongo mingi iliyopita. Nchini Belarus wanafungua kurasa mpya kabisa za mauaji makuu. Hapa kuna mabaki ya familia nzima zilizouawa kwa sababu walikuwa Wayahudi. Kaburi hili la watu wengi liligunduliwa wakati wa ujenzi wa jengo jipya la makazi. Anabeba kwa makini fuvu la kijana mdogo. Mwanajeshi huyu ameniambia kuwa wamekuta mabaki ya watoto na watu wazima pia.
А в той яме было четко видно.
Mashimo yaliyo nyuma ya fuvu zao ni wazi kabisa. Maiti zote zinaonekana zilianguka uso ukielekea chini.
Они обычно яму раскопали,
Maafisa wa Nazi walichimba mashimo na kuwaua watu humo ndani.
расстреляли, упал.
Wanajeshi wameweza kufukua zaidi ya maiti 800, wanawake na wanaume wa Kiyahudi waliouawa wote katika sehemu moja. Wanahofia kupata maiti zaidi. Jamaa za Mikael huenda ni miongoni mwa waliouawa hapa. Ni vigumu kujua kwa kuwa ni wachache mno walioponea. Chini ya udhibiti wa Wajerumani, eneo lote hili lilikuwa mtaa wa mabanda wa familia za Kiyahudi. Takriban watu 18,000 waliletwa hapa na kuzingirwa kwa ua za nyaya. Kisha agizo likatolewa kuangamiza wote. Mikael anasema wajomba zake, shangazi na binamu zake wote waliuawa. Anasema mama yake aliporejea baada ya vita hakukuta hata jamaa wala rafiki aliyeponea. Lakini wakati huo mauaji hayo hayakutambuliwa.
Все знали, об этом все знали, но официально
Kila mtu alijua kilichotokea, lakini ilikuwa mwiko kulizungumzia suala hilo. Kwa kuwa ulikuwa utawala wa Stalin, Wajerumani walituangamiza, nao Sovieti wakakaa kimya.
а наши так молчали.
Hadi sasa makavazi ya kipekee kuhusu mauaji ya Wayahudi imejificha. Inasimamiwa na jamii ndogo ya Wayahudi, lakini kumbukumbu zake ni nzito, na hii inaonekana katika sajili iliyoachwa na Wajerumani. Kwa kifupi, siku moja Wayahudi walifutwa kabisa. Wengi walirundikwa katika matreni na kupelekwa kwa vifo vyao. Katika msitu huu zaidi ya Wayahudi 50,000 kutoka eneo hili walipigwa risasi. Ugunduzi wa kaburi hili lipya ni fursa ya Belarus kuwakumbuka walioangamizwa. Mabaki yatazikwa katika makaburi rasmi.
Lakini jamii ya Wayahudi inataka kujengewa kumbukumbu maalum katika uwanja wa mauaji. Serikali bado haijatoa ahadi zozote. Nasteha Mohamed, BBC.
Naam, walimu siku zote wanakuwa na changamoto ya kuwavutia wanafunzi wao kufuatilia darasa kwa makini, lakini mwalimu mmoja nchini Ghana amegundua njia moja ya kucheza densi inamsaidia sio tu kwa hali hiyo, bali kuwaleta wanafunzi kuwa karibu naye. Tumekutana na mwalimu huyo Percy.
Due to the video, I've gotten a lot.
Kutokana na video hiyo nimepata wafuasi wengi sana katika Instagram na kwingineko. Jina langu ni Sake Pasi.
My name is
Mimi ni mwalimu wa sanaa katika shule ya Obo Kwahu, eneo la Mashariki.
the unique thing
Kitu tofauti ninachofanya na wanafunzi wangu sasa hivi ni kucheza nao densi ili kuwapa ujasiri zaidi wakiwa darasani.
hours as I implement.
Ninapocheza nao wanaona rahisi sana kunikaribia na kunieleza matatizo yao wakiwa nayo. Tunapomaliza darasa la siku na nikiwauliza chochote wananieleza wazi, wala hawanioni kama kikaragosi. Kuna talanta nyingi sana hapa, wengine waimbaji, wengine waigizaji. Kwa hiyo mimi nawapa kwa ujumla, wenyewe wanajichagulia talanta yao.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda na muda sio mrefu kutoka sasa, saa 4 juu ya alama, Arsenal watawakaribisha Newcastle dimbani Emirates katika mechi ya ligi kuu ya England. Itakuwa nafasi murwa ya Arsenal kujaribu kutoa nafasi ya tatu kwenye jedwali. Ikiwa watawashinda mechi hiyo, basi watakuwa na pointi 2 mbele ya Spurs na Man United. Ikiwa watashindwa, basi itakuwa ushindi wa kwanza wa Newcastle tangu mwezi Disemba. Meneja Unai anasema ni sharti wachezaji wake wajizatiti hadi mwisho wa msimu.
Is going to be very important, and
Kila mechi kwetu na wapinzani wetu ni muhimu sana. Tuna mechi 38 ili tuweze kuwa na mikakati mizuri, kucheza vizuri na kupata nafasi nzuri kwenye jedwali. Kwa hiyo tuna upinzani mkali kutoka kwa Manchester United, Chelsea na hata Tottenham. Tunajiamini, lakini najua tunajizatiti ili tumalize nne bora.
now.
Piga ni kupiga inazidi kuendelea kileleni mwa jedwali, kwani kwa sasa Liverpool wanaongoza kwa alama 2 mbele ya Manchester City baada ya kuwashinda Spurs mwishoni mwa wiki. City nao wanaweza kuchukua uongozi tena ikiwa watashinda mechi yao dhidi ya Cardiff siku ya Jumatano. Upande mwingine mwa jedwali unakaa hivi: tayari Huddersfield wameshushwa daraja baada ya kushindwa kwa mabao 2-0 na Crystal Palace siku ya Jumamosi. Timu ya riadha ya mbio za nyika ya Uganda inatarajia zawadi nono toka kwa Rais Yoweri Museveni baada ya kupata medali 6 katika mashindano ya dunia mwishoni mwa juma nchini Denmark. Kwa upande wa wanawake, Mkenya Hellen Obiri ndiye aliyejinyakulia medali ya dhahabu. Ni mara ya kwanza kwa Obiri kushinda na amesema itakuwa mara yake ya mwisho kukimbia mbio za nyika. Sasa anajiandaa kutetea taji lake kama bingwa wa mbio za mita 5,000 jijini Doha. Obiri amekuwa mwanamke wa kwanza duniani kushinda mbio za ndani, nje na nyika. Wa Ethiopia Dera Dida na Letesenbet Gidey walichukua na medali ya fedha na shaba. Katika mbio za wanaume, Joshua Cheptegei kutoka Uganda alipata medali ya dhahabu huku mwenzake Jacob Kiplimo akipata ya fedha. Mkenya na bingwa mtetezi Geoffrey Kamworor alipata medali ya shaba. Kwa jumla, Uganda ilipata medali 2 dhahabu, 2 fedha na 2 shaba. Na timu hiyo imewasili leo na kupokelewa na maafisa baraza la michezo mjini Kampala. Mwandishi wetu Isaac Momena alikuwepo na ametuandalia taarifa hii.
Ni wanariadha wa timu ya mbio za cross country ambao ndio wamewasili leo kutoka Denmark. Hapa niko na Jacob Kiplimo ambaye amepata medali ya fedha baada ya Joshua Cheptegei kupata medali ya dhahabu.
The race was actually was tough. We not take.
Mbio hizi zilikuwa ngumu sana, lakini tulifanya kila tuwezavyo. Matokeo yamenifurahisha sana kwa sababu sikutarajia nitaibuka wa pili. Tulikuwa tumejadili sana mikakati ya mbio hizi baada ya mbio za nyika zilizoandaliwa Tororo na matokeo tuliyoyapata, na sasa tumeweza kuandikisha historia. Ni mara ya kwanza kwa Uganda kupata ushindi kama huu.
For the juniors and under juniors, but we happy about this performance we have made a lot of medals.
Tunajivunia kweli.
Hawa ni wanariadha ambao wamewakilisha Uganda na kwa mara ya kwanza Uganda imeondoka na medali 6.
Na tukielekea Real Madrid, Zinedine Zidane alimchezesha mwanawe Luka kama mlinda lango katika mechi dhidi ya Huesca, lakini kipa huyo wa miaka 20 alishindwa kuzuia mpira baada ya mkwaju wa Juan Camilo Hernandez katika dakika ya 3, lakini Real walibadili kibao na kushinda mechi hiyo kwa magoli 3-2. Na tukimalizia, Roger Federer sasa amepania kuvunja rekodi ya Jimmy Connors ya kushinda mataji 109 baada ya kushinda Miami Open kwa mara ya 4 sasa. Federer mwenye miaka 37 alimshinda bingwa mtetezi John Isner kwa seti mbili za 6-1 na 6-4 na kuandikisha ushindi wa mataji 101 hadi sasa. Federer kwa sasa anashikilia nafasi ya 5 duniani kwa wanaume katika tenisi. Ameshinda mataji 28 ya Masters na mataji 20 ya Grand Slam. Ni hayo tu katika michezo kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Tumepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na uzinduzi wa matangazo yetu ya radio. Tuone ujumbe wa kwanza ni wa nani? Abu Ali Costa anasema hongereni BBC Swahili kwa uzinduzi huo mpya, hakika nayapokea matangazo yenu mubashara kabisa kama kawaida, mubashara. Jasmine Bairavi Isa anasema nawapata tukiwa Canada. Asante sana, tunasikika tukiwa Canada kupitia bbcswahili.com. Na Hashim Mageta anasema kweli siku zote ilikuwa ni kupasua mawimbi. Pongezi kubwa kwa kurekebisha hali ya mambo. Shukran sana, na unaweza kuendelea kuyategea sikio matangazo yetu ya radio. Tutizame sasa kwa zaidi ya miongo 6 idhaa ya Kiswahili ya BBC imekuwa ikikuletea habari, kukuelimisha na vile vile kukupa burudani kupitia vipindi vyake vya redio. Kama ilivyo desturi ya BBC, nayo hubadilika kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea katika jamii. Na leo hii BBC imezindua mambo mapya. Mwandishi wetu Wazir Hamsin anatueleza zaidi.
Matangazo ya BBC kwa lugha ya Kiswahili yamepitia hatua nyingi, kuanzia kutangazia mjini London wakati huo hadi matangazo ya Kiswahili yalipohamia Nairobi. Idhaa hii imebadilika mno na bado inaendelea kubadilika. Kwa mara ya kwanza matangazo ya Amka na BBC yalihama kutoka London hadi Nairobi mwaka 2006 na kisha kuhamia Dar es Salaam mwaka 2014. Baadaye matangazo ya redio ya Dira ya Dunia pia yalihamishwa kutoka London hadi Nairobi mwaka 2014. Mhariri wa matangazo ya redio ya idhaa ya Kiswahili anaeleza ni nini kipya katika uzinduzi huu wa sasa.
Mabadiliko haya hasa ni yanamlenga kijana wa leo. Kijana wa leo jinsi anavyopokea habari ni tofauti na kijana wa zamani. Anapokea habari kupitia mtandao, kupitia tovuti na sio redio tu. Kwa hivyo sisi katika mabadiliko haya tunazingatia haya mambo haya yote.
Tunakuja na mageuzi mapya, mageuzi ambayo yataangazia zaidi mazungumzo ambayo yatakuwa yenye tija. Tutatazama wanawake, tutatazama vijana, tutatazama watoto na kadha wa kadha, lakini wenye dhamana au wenye dhamana ndio ambao tutawalenga zaidi.
Na imebidi BBC kubadilisha baadhi ya mbinu zake za kuwavutia wasikilizaji katika miji mbalimbali.
BBC ni balozi muhimu sana wa Kiswahili, lakini pia wa habari katika nchi yetu na katika Afrika ya Mashariki, kwa maana ya matangazo yake ya Kiswahili. Na nikisema Afrika Mashariki maana yake mpaka nchi jirani ambazo wanatumia Kiswahili, sehemu ya Msumbiji, sehemu ya Malawi, sehemu ya Zambia, Kongo na DRC ndio usipime kabisa, Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani ya Kusini na kadhalika.
Ikilinganishwa na miaka ya 50, maisha ya sasa pia ni tofauti. Kwa mfano katika masala ya teknolojia na namna mtu anavyopokea habari, ikiwemo mitandao ya kijamii.
Waziri Hamsin huyo, tunaomba radhi hatuweze kumsikia Odhiambo Joseph na Regina katika taarifa hiyo. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.